Mtangazaji kutoka WCB Wasafi Diva ameshambuliwa sana kwenye mtandao wake wa Instagram baada ya kuonekana ametoa neno kuhusiana na sakata la mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. Alianza akaposti clip ya kwanza ya Beatrice akiwa anaongea pale mara ya kwanza, afu akaandika aisee, akaweka emoji analia. Akaposti kitu cha pili ni kitu ambacho Sister Joan mtoto wa Martha Mwaipaja alikiandika kwamba Beatrice alilala na mume wa Martha Mwaipaja. Akaja akaandika aisee Martha Mwaipaja, pole my sister. Da, hiyo ni ya pili. Comment ni nyingi sana. Sasa ya tatu Diva kamposti Martha mwenyewe Mwaipaja, picha ambayo Martha ameiposti siku ya hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu Diva akaandika, Martha Mwaipaja angekuwa hana hela, hana uwezo, hana gari la milioni 100, sidhani kama leo angekuwa anazungumziwa. Hizi mentality ukifanikiwa usaidie watu wa familia, sijui Afrika mmezipata wapi? Dada wa watu kajitafuta kajipata, sasa basi maneno. Mungu huwa anaona sana aisee. Bible inakataza sana kuonea huruma watu wanaojiliza hadharani na kuomba msaada mara kwa mara. Mungu ana sababu kubwa sana za kuwanyima. Kila mtu atabeba mzigo wake, msalaba wake. By the way, napenda nyimbo zake na wewe ni wetu na tunakukubali. Keep shining. Ehe, afu akamtagi Martha Mwaipaja. Afu akaweka na emoji pale ya upendo. Sasa comment kwa Diva, moja kati ya wadau wameandika, ubaya wa watoa habari wamechagua pati moja tu ya kuzungumzia, lakini ukisikiliza ushuhuda wake utagundua kuwa Bite hakumsema dada yake kwa nia mbaya. Alikuwa anaeleza changamoto zao na vita vyao vya kiroho. So badala ya kufanya hii kitu kuwa big issue ni kuwaombea, maana wanahitaji maombi kuliko trending. Mtu mwingine ameandika haijalishi kuna makosa gani, haijalishi atakuwa nani, haijalishi ndugu mnatofautiana vipi, ila usije ukamsahau mama yako, awe mzazi au mlezi. Mmoja kati ya wadau akaja akaandika, mimi nipo upande wa Martha. Mtu mwingine akaandika, sio lazima kusaidia, ila kwa tamaduni zetu ni wajibu wako, maana mpaka anafika alipo kuna msaada alipata kwa ndugu, hata kama ni mdogo. Hapa naongelea tuliotoka familia za kawaida. Mtu mwingine ameandika, afu kwa nini nikiwa na pesa yani lazima nisaidie ndugu zangu? Yani wai upambani kupata chako? Mbona sisi wengine baba zetu wana pesa lakini tupo da tunapambana na jua la Kariakoo. Mtu mwingine akaja akaandika hajatafuta huruma mbele za watu, na wewe huo ni ushuhuda, alafu acha kuingilia familia za watu. Mtu mwingine ameandika, wewe mama yako angekuwa hai usingemsaidia. Mtu mwingine akaandika, mambo ya ndugu bana, yangu macho. Diva, ukifanikishwa bana, wale uliowabeba mgongoni ndio watakuchoma na misumari. Wewe ni mtangazaji tu, fanya kazi yako. Mtu mwingine amekuja kaandika, yani wewe hujulikani kuwa Mkristo au Muislamu, yani kwenye kila ujinga na upumbavu unajitokeza, ndio maana tukawa tunakwambia ukapime akili, unaanza kututukana. Kamtagi pale Diva. Ehe, sasa comment ndo kama hivyo kufuatia kitu ambacho Diva ameandika hapo, na Diva anasema kwamba hii mentality ya kwamba ukifanikiwa lazima uwasaidie ndugu inatokaga wapi? Ndo maana hapo kukawa kuna comment kama mjadala kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Sisi tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.